What's good, my people? It's your boy ICEBERRY, and I'm back again with another video, manze. And this is something that I've, as in sijaifanya, unaona, but because by the title and the thumbnail, because nilikuwa najua Shalkido personally, manze imebidi tu niongele tu hii story juu yenyewe, kama tuseme kama wasee, as in, mi sijui kama ni Kenya peke yake, but mbona mtu anakuanga more famous akishakufa? Sijui mbona inakuanga hivyo. Na please, sijui hapo manze, hapo inafaa mtu tu ana change by the way. Hapo inabidi yenyewe tumechange and we do better manze. So hiyo story ya Shalkido imekam too unexpected, unaona. Sisi wote, acha niseme sisi wote because unajua tu kuna watu wenye huwezi waelewa. As in, najua watu wengi walikuwa wanataka the best for Shalkido, unaona. Hata vile alicome through, wase wakamsaidia nini nini. As in, wase walikuwa wanataka the best. As in, walikuwa wanataka tu aondoke tu ati hiyo situation yenye alikuwa, unaona. So, vile tu sahii he's no more manze, and may his soul rest in peace. As in, huyo kijana alikuwa tu, as in, nitasemaje, alikuwa ready yani for a change, unaona. Juu sitakata, unaona hizo enzi za gengeton nini, as in hizo enzi manze zilikuwa, as in hizo ngoma zilikuwa zinazoza, unaona. Gengeton nayo ilikuwa imeshika hata kuliko ngoma zozote, as in zozote Kenya, genre yote ya music huku Kenya. Mimi nitasema as in Shalkido yeye alikuwa anataka tu kutry his best, unaona, juu alikuwa na farm, unaona, akona wife pale na akona mtoi. So kijana alikuwa amefika tu mwisho, unaona. Na mimi naelewa, unajua si wanaume, one thing with us men, unajua inakuanga, as in, kama hata kama una suffer, utakangi kuoneshana, unaona. Ni ile unajiekeanga ndani, unaona, you ndasemaje na English, as in you secretly die inside, unaona, as in unakufa peke yako kindani. Hata ile yenye unaweza ambia morio wako, hata tuseme si mtu ako na mamorio, sisi tuko na mamorio ma youth wenzetu, but sasa ni ile yenye hawezi enda tu uambie tu mtu juu pia yeye ako na mashida zake, unaona. So hivyo ndo sisi tunaonanga. Huwa ako na mashida zake, huwa ako na mashida zake, mimi niko na mashida zangu. So hatuwezi enda tuanze kuambiana sisi sijui hii kulienda hivi na hivi na hivi. So inakuwa tu ni noma. So history ya Shalkido sahi ndo wase wanaanza kumrecognize, watu wanaanza kumpost. Mbona mngempost hiyo time yenye alikuanga na suffer, as in hiyo time yenye alisaidiwa na Obinna? Si mngepost mangoma zake, as in kuna mtu pale nje, ma promoters, kuna watu wabigi wabigi wangeona, huyu kijana, unajua kuna si watu wote wanajulikananga, unaona. Unaweza pata mtu ako na sijui followers 1 million na watu wamjui, kuna mtu tu amjui na ako hii country, unaona. So mimi nasema tu wenyewe manze, tunafaa tu tusaidiane manze. As in sisi wote we are in this life together. Na sisi wote siku moja tu itafika tu time sisi wote will go, as in hakuna mtu mwenye atabakia. Hii life inakuanga tu ya kupita, as in ni unexpected, huwezi jua siku yenye siku yako itafika, unaona. But sasa hii ya Shalkido manze imeniumiza juu ni muri wangu. Nilikuwa hata vile alitoka Ngathika alikuja akahamia na huku hapa hivi Mwiki, unaona. So mimi nilikuwa napatana na yeye tu nikienda hizo side za na huko, unaona. But sasa hiyo ndo by the way ilikuwa imchange life, unaona. Juu sasa ni kijana anajituma, unaelewa. Huyu kijana alikuwa ni kijana mwenye na as in ako ready for a change. Ukishaona msee, kuna msee maybe alifuck up before, unaelewa, alifuck up, akaona yenyewe acha tu nisinyamaze ndani juu unaona msee akishafika mwisho man inakuwa tu unbearable, unaelewa. So yeye si unaona alisema yeye manze ilibidi tu ametokea kwa mtandao, yeye hakujali. Na hapo utakai kujali atika. Acha nikwambie, unajua mi wasee hunishtua sana. Si ati juu mtu unamuonanga online ati unajiambia yeye mwenyewe ako na do. Acha nikwambie kitu moja, as in watu wengi wenye wanajulikana online huwa na fake lifestyle. Mimi sitawaficha. Watu wengi wenye wanajulikana online ni watu wa fake lifestyle. So utapatana na mtu pale nje, wewe udhani tu ni venye anakuanga hapa online. Na possibility ni iko chini sana, mimi sitawadanganya. As in sisi ma creators, mimi nafanya YouTube, yes, ni sawa manze. Na before you continue, kindly like the video. Like the video manze, and thank you so much for 10K subs, man. I really appreciate you manze. Nilikuwa wapi? Back to the story.
So nilikuwa nasemaje, as in, najua watu hiyo ni mentality huko wamejiekea. Juu mtu unamuonanga kwa simu, ama unamuonanga YouTube, ama unamuonanga wapi, kupata naye real life, huo mtu ako pake. Ah ah, doesn't work that way. Hii ni kama tu hustle, unaona? Ni kama tu hustle. As in, hii content creation yenye huyu mtu anafanya, huyo favorite sijui comedian anafanya, huyo favorite sijui YouTuber anafanya. Hiyo inakuanga ni job tu, unaona? Na hii kuupload videos hii ni mboka, unaona? Ni kama tu kuongezea stock, unaelewa? Juu huwezi kuwa unafanya vitu, huwezi kuwa unafanya kazi na uongezee stock, unaelewa? Utauza nini, unaona? So my people, usiwai, so ukiona mtu tu, ukiona mtu yeyote nje, mtu yeyote mnaonanga kwa simu, pata naye for the first time. Kuna watu wanakuwa na maringo, kuna watu wenye wanakuanga na ego, kuna watu wenye wanakuanga sawa, hawananga shida hata ukienda wasalimie nini, wana mapicha wanapiga na nyinyi. Na mimi hivyo ndo nakuanga. Kama nime interact na wasee kadhaa wenye wananiwatch saa hii, mimi hivyo ndo nakuanga, naweza jibu hapo kwa comment section. Mi nikipata na msee yote, mi msee aseme ananijua, mi sinanga shida, unaona, mi uitishe picha, uitishe namba yangu, mi ndakupatia. Mi sinanga hizo ati za maustaa nini, hapana. Juu sasa in this life huwezi jua, nobody knows tomorrow, unaelewa? Na huu mwenye unaweza dharau huyu mtu fulani anakuja kuomba picha, na the next thing you come to know, huyu msee ndio utaenda uombe upate anakupatia gig fulani ama job fulani, unaona? So my people, mi kenye tu natry kuambia ni ati as in tushikiliane tu, as in kwa hii life tushikiliane, kila mtu manze ashikilie mwenzake. Ukiona ni kama mwenzako yuko sawa, unamuuliza, "Hey, uko sawa bro?" Ama uko sawa sister, ama uko sawa msupa, as in juu pia hata niseme si maboy pekee, pia madem wana struggle manze na hizi stories za madepression nini. Manze, it's real out here, man. So hata unapata mi hata sijajua, sijui Shalkido amefanyika nini. Mi hata hiyo story nilisikia, nilikuwa TZ, nimekuja Kenya jana. So mi nilisikia hiyo story vile tu nimeland, nashangaa, hizo ni gani? Hata first thing first, vile tu nilisikia hiyo story nikaenda huko kwao, nikaenda huko kwake, but sikupata msee. So manze, my people, acha tu tuseme hii life ni ya kukuja na kuenda, unaona? Na hatuwezi sema ati kuna mtu atabaki hapa. In the next 20, inaitwaje, 2090 hapa hakuna mtu, nyi wote wenye mnaniwatch, hakuna mtu atakuwa uhai. 2090 ama 20, nini, 20, sasa tukifika 2090, 2099 tunaingia 30, 3001. Sasa acha tuseme basi 3001, hata si 2090, hata huko ni mbali. Sasa tuko 2020, tuseme 2060, 27, hapa hakuna mtu mwenye atakuwa uhai, na si ati ni kitu mbaya, as in ni normal, ni life, unaona, life inakuja. So hivyo tu vile sisi tuko ndio mababu zetu walikuwa pia vijana wakaenda, yaani ni kuinherit, unaona, ile kuvuka kuvuka kuvuka. So my people, history ya Shalkido man, as in hii tu, as in mi sahi na sijui kuna mse alisema msicelebrate mtu wakati amekufa, mcelebrate akiwa uhai, unaona, juu because you never know, because hii maisha tu inakuanga, as in sio guarantee. Sijui kama unaelewa. Acha niweke simu vizuri isianguke. Juu nawapea story hapa. Asikia, hii life si guarantee, watu wangu, unaona. So celebrate your friend right now, as in you celebrate each other. Msiache sijui mmoja anaumia na mnanyamaza, as in mmenyamaziana tu hivyo. As in check on your loved ones, check on your friend, check on your family, unaelewa? Mtu si lazima kuwe familia yako ati ndio umwangalie. Anaweza kuwa best yako, anaweza kuwa mtu mwenye hujui, unaona? So check on others, man. Hii story ya Shalkido manze, may his soul rest in peace. Alikuwa ready for a change na alikuwa as in alikuwa, nasema aje? Alikuwa mtu mwenye hataki kukosea mtu. So unaona hata ile story ya Terence alienda, Terence unaona nani, Shalkido alienda akam DM. Akamwambia hiyo mambo tu iishe. Alafu tena mimi sasa naona Bahati tena, sasa ndo anatuma screenshot yake. Shalkido alimuitisha seri hata angemjibu man. Yaani una DM mtu alafu tena akosa kukujibu. Alafu tena sasa wakati umeshaenda ndo anatoa message yako ati ndo anaonyesha ati yeye alikuwa ameniambia sijui anataka collab. Hiyo kitu manze imeniuma man. Hiyo kitu imeniuma. Ndio maana hata naongelea hii story man. Manze tujifunze ku appreciate manze. Tujifunze ku appreciate each other while we are alive, unaona, because nobody knows tomorrow, unaelewa? Manze juu Hiyo story ya Shalkido itu as in ifunze tu wasee lesson. Si yeye peke yake, kuna wengi wenye wametuacha, ma TikTokers, ma celebrities, musicians, because Shalkido alikuwa star, huo msee alikuwa star. Hata ukisikiza ngoma zake, huo msee alikuwa star. Shalkido alikuwa boy ako na vision, unaona? Alikuwa ni boy mwenye angeshikiliwa tu kiasi, as in angechomoka. Let's say ni sawa, yes, but sasa unaona hiyo group, as in Sailors, hiyo time ilizoza, yes, ilizoza mbaya sana. Unaona, ilizoza vibaya sana. So maybe tuseme hizo do zenye walikuwa wanapata hizo kwa show, hizo mashow zenye walikuwa wanaitwa. Seme basi, seme hawakuwa wanajipanga vizuri na juu unajua mtu unafaa kujipanga, unaona? Ndio maana Terence alikuwa anasema, ndio maana alimwambia juu, yes, hiyo time ya Gengetone, nisipokuwa tu ni corona ilikuja kuondoa Gengetone. Gengetone ilikuwa ikue hapa to stay. Corona ndio ikaondoa Gengetone, unaelewa? But sasa all in all tuseme tu ni kujipanga, unaona? Hata wewe saa hii unaweza kuwa wewe si musician ama wewe ni mfanyi biashara, ukikosa kujipanga man, utapata kinakuramba. So watu wajipange. Hiyo kitu kidogo unapata, wewe jipange nayo. Wewe usitake kujua ati sijui ni lazima ukuwe na pesa. Jipange na hiyo kidogo yenye unapata, hiyo yenye unapata iwekeze, unaona? Wekeza, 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 utapata imekuja imekusaidia mahali. Sawa watu wangu? That's all manze. Sijui, sina mengi ya kusema. Ila tu ni hiyo hiyo tu.